Habari za mchana jamani. Kwanza nakubaliana Senior Counsel Peter Kibatala. Sisi miongoni mwa mawakili wa Tundu Antipas Lissu, wakili Paul Kisabo, Dickson Matata na mawakili wengine wako nyuma, tuko nao pamoja kwenye hili swala na tunazungumza hili ili kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo yametokea, na kama alivyosema Kibatala, ambayo yamezungumzwa tayari yako mahakamani, na nashukuru amezungumza kwa namna ambayo hatujaingilia uhuru wa mahakama. Tumezungumza kwa kile ambacho tulikizungumza mahakamani, ambacho waliokuwa mahakamani, kwa sababu waandishi wa habari hamkuwa mahakamani, wengi wenu hamkujua nini kilitokea. Kwa hiyo tumezungumza ili kuambia hicho ndo ambacho kimetokea mahakamani. Lakini kusisitiza mambo machache. Kuna viongozi kadhaa ambao wameongea huko, kama alivyosema mwenzangu, barabarani huko, wakijaribu kuchomeka na kuingilia uhuru wa mahakama. Sisi wito wetu na tunasisitiza kwamba tunapaswa kuheshimu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema wananchi watii sheria bila shuruti, sisi viongozi tunapaswa kuongoza kwenye hilo, kutii sheria bila shuruti. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 inatoa mihimili mitatu: bunge, mahakama pamoja na executive au serikali. Kwa hiyo mihimili hii isianze kuingiliana. Hata kama inaingiliana msituonyeshe. Sasa inaanza kuonekana mihimili inafanya nini? Inaingiliana, ni kinyume na katiba. Tunafahamu kwamba na tunaamini kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anafahamu kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107 capital A. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. 107 capital B, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba mahakama inapaswa kuwa huru, isiingiliwe. Kwa hiyo kunapokuwa kuna uingiliwaji wa mahakama, sisi kama mawakili hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tutoke tuzungumze, lazima tuwaeleze Watanzania kwamba hichi ambacho kinafanyika sio sawa. Nadhani Watanzania wengi sio wageni kusikiliza kauli hizi za kusema kwamba hilo usizungumze, unaingilia mahakama. Hilo usizungumze, kesi bado haijaamuliwa mahakamani. Wamekuwa vinara sana kuzungumza hili jambo. Hilo jambo liko mahakamani, usilizungumzie. Kwa nini wao walizungumzie? Kwa nini wao wavunje sheria? Na sisi tukae kimya tukiona uvunjaji wa sheria unafanyika, uvunjaji wa sheria ambao tunaona kabisa kwa tafsiri ya kawaida unaenda kuingilia uhuru wa mahakama, hatuwezi kukaa kimya. Ndio maana tukasema tuwaite waandishi wa habari tuwaambie kuhusu hilo. Lakini pia kinachofanyika pamoja na kwamba kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani inaonekana kama unataka kuinfluence maamuzi ya mahakama, na sheria inakataza, penal code inakataza. Ukisoma kifungu namba 114 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria za Tanzania inakataza kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani ili kuinfluence maamuzi ya aina fulani. Shauri inakuja maamuzi tarehe 6. Waziri anazungumza hivi, mwanasheria mkuu wa serikali anazungumza hivi, anasisitiza kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuatwa. Mahakama tarehe 6 inapaswa kusema utaratibu ulifuatwa au kufuatwa. Hakimu anaweka katika mazingira gani? Mazingira ambayo yanaonyesha kwamba serikali na wengine washatoa maamuzi. Na wengine wanaenda zaidi kuzungumzia paka kwa namna gani kesi ilivyoendesha, na kuanza kutuambia sisi ambao tunatafsiri sheria mahakamani tunapotosha, jambo ambalo sio kweli. Wenzangu hapa wamezungumza kuhusu remote proceedings. Linapokuja swala la kuendesha kesi kwa njia ya mtandao, sio mbadala wa mahakama ya wazi. Mbadala wa mahakama ya wazi ni chamber court, ile ambayo mnaingia ofisini kwa hakimu, mko wawili watatu, lakini sio virtual proceeding kama ni mbadala. Hapana. Mwenzangu ametoa mfano wa remote. Sio kwamba eti ukishika remote TV haiwaki au watoto wasiangalie TV. Kuwaka itawaka tu. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni ule ule. Lazima watu washuhudie mwenendo wa shauri. Na unapoamua kumkamata na kumshtaki mtu wa kaliba kama ya Lissu, ubebe na mzigo wa matokeo yake. Yaani usije ukamshtaki Lissu ukategemea ni kama unaendesha kesi ya Mwajuma Mbagala.
Watu watakuja, watasikiliza. Yaani haiwezi kuwa siri. Kwa hiyo ukiamua kumkamata, kumshtaki, yaani kwenye kichwa chako ujue kwamba hichi kitatokea. Hichi kitafanya nini? Kitatokea. Watu watakuja. Huyu ni mbunge, aishakuwa mbunge mstaafu. Si ndio hivyo? Rais wa chama cha wanasheria aliyepita, mgombea urais, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, unategemea nini? Unataka uendeshe kesi chumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo inatokea lazima tu tuliseme wazi. Lakini pia ukisema kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuata, wakati mahakama bado inapaswa kujihakikishia tarehe 24 kama utaratibu ulifuata. Je, hiyo notice ya siku 7 ilitolewa, ikutolewa? Je, watu hao walisikilizwa, hawakusikilizwa? Ni sahihi? Nimemsikia kitafsiri bungeni anasema kwamba ukisema on its own motion ni mahakama yenyewe ina assess, inaamua. Sio kweli. Kuna njia mbili. Either party mmoja wapo anaomba mahakamani au mahakama yenyewe inaanzisha huo mchakato. Lugha nyingine tunasema fulani. Kwa hiyo mahakama ikisema inataka kuamua jambo fulani, haiamui yenyewe, lazima isikilize watu, lazima iwasikilize. Sasa hayo yote ni masuala ambayo yanatakiwa yaamuliwe. Hayo yote. Kwa hiyo huwezi ukasema on its own motion hamna kumsikiliza mtu. Na kama hizo maana sijui kuna mahabusu, mbona mahakamani hawasemi? Tubishane vizuri. Si tumesikiza shauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatujaambiwa hiyo sababu kwamba wao usalama, wao sio wamesema atakinukisha, wao sio wamesema nini. Mahakamani zimeongoza. Kwa nini barabarani huko uzungumze, mahakamani hamsemi? Kwa hiyo sisi haya mambo ndio tulikuwa tunataka kusisitiza. Kwa hiyo tafsiri sahihi, hata kama unasema on its own motion, lazima una initiate, unawasikiliza watu, unafuata utaratibu. Kama ufuati utaratibu, lazima tuseme. Kwa hiyo tunashangaa kuona kwamba tunakuwa tuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria. Hizi ni sheria za makosa ya jinai, ni taaluma ya watu. Tuko kwenye panel ya mawakili ambao wengine wamefanya zaidi ya miaka 40 kwenye makosa ya jinai. Sio negotiation, reconciliation, sijui nini, sijui civil aviation, hamna. Makosa ya jinai yana taaluma yake, yana wataalamu kwenye kutafsiri. Kwa hiyo huwezi ukatafsiri negotiation law kama criminal law, ina utaratibu wake. Na mtu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali haimaanishi kwamba eti wewe ndio una akili kuliko watu wote. Hamna, ni fursa tu. Ni fursa tu, sio kwamba ndo una akili kuliko wote. Kama una hoja, si una watu wanakuwakilisha mahakamani, waambie walete hoja mahakamani, lakini sio kuongea barabarani. Na ndio maana tumesema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na yote, tunashangaa kuona mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria, ambaye bado anaweza akazungumzia jambo ambalo liko mahakamani, ambalo linataka kutafsiri jambo hilo hilo. Tutii sheria bila shuruti kwa mfano. Na hapa tumezungumzia kuhusu dhana ya open court. Kwa hiyo hata kama unaendesha kwa njia ya mtandao, lazima iwe open. Sisi tunasema hii sio open court, kwa sababu open court ni mahakama ya wazi ambayo kila mtu anaweza kuingia bila bughudha yoyote. Sasa je, hata ukiendesha kwa njia ya mtandao, je, watu wanaingia bila bughudha? Hapo kwa njia ya mtandao, hiyo linki watu wanaingia au mpaka permission? Kwenye hiyo linki ukifika tu una click unaingia? Hamna, kuna password, kuna mtu anaangalia mpaka mawakili waanze kudanganya jina pale, mtu aandike Peter Kibatala ndo aruhusiwe kuingia, aandike Jebra Kambole ndo aruhusiwe kuingia. Kwa hiyo huwezi ukasema ile ni open, watu wana access. Lakini pia Kuna watu wengine ambao hawana hizo smartphone za kuingia, wengine hawana bando, wengine wana viswaswadu, wanaingiaje? Kuna mwingine yuko Magomeni anataka kuchapa mguu aje, unamzuia.
Wengine hawana simu. Mabalozi wanaingiaje?
Lakini watu wengine, kwa hiyo ni muhimu sana tunashangaa kuona namna gani tunaendesha shauri kwa mtindo huu. Lingine ambalo tunasisitiza kwamba pamoja na kwamba mchakato namna mnavyoendesha na hizi kauli tunaona kwamba zinaingilia uhuru wa mahakama. Ukiona mkuu wa mkoa anazungumza kwa mambo ambayo yametokea mahakamani, sisi tulikuwepo. Sisi tumeona waandishi wanazuiwa. Sisi tumeona watu wanapigwa. Tumeona watu wanapigwa. Na baadhi ya video ambazo zimerekodiwa ni tumerekodi sisi, sio waandishi. Waandishi walikuwa wanazuiliwa, mwandishi anaingia na kamera lakini haruhusiwi kurekodi, watu wanapigwa. Sasa ni taifa gani hilo? Ni taifa gani hilo waandishi wafanye kazi zao? Kabisa. Inabidi mtu tuhangaike si kwanza kurekodi, na sisi wenyewe tunazuiliwa, hamna kurekodi, hamna kurekodi. Nini siri? Yaani upige watu mahakamani tuzichukue ushahidi. Sisi tumerekodi kila kitu, tunavyo. Tutavitumia pale ambapo muda ukifika. Lakini tumerekodi maaskari wote na namna walivyokuwa wanapiga watu. Kama walizuia waandishi, sisi tuna simu, tunarekodi, tunatunza ushahidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya hatuwezi kuvivumilia tukaviona vinatokea. Viongozi wengine kwa mfumo wa nchi yetu ndio wenye viti wa kamati za maadili ya mahakimu.
Mkuu wa mkoa kwa mfano ni bosi wa Kisutu.
Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti ya kamati ya maadili ya nani? Ya mahakimu ya mkoa. Huyo huyo anasema watu hawajapigwa Kisutu, mwandishi hajapigwa. Hakimu akiamua kinyume na matakwa ya mwenyekiti wake wa nidhamu, akichukuliwa hatua ya kinidhamu kesho kesho kutwa, atakuwa katika nafasi gani? Kwa hiyo ni muhimu sana kama alivyosema Senior Counsel, viongozi kuchunga kauli zao. Wao kwa nafasi zao wanaingia kwenye judiciary, wanakuwa wanaweka mahakimu katika mtego ambao hawastahili. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha utawala cha sheria utawala wa mahakama, Judicial Administration Act, kifungu cha 50 kifungu dogo cha kwanza kinasema mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakimu, jambo ambalo linaingilia uhuru, na tayari ukizungumza kwa namna hiyo unakuwa unaingilia uhuru wa mahakama. Katiba inakataza, sheria zinakataza, taratibu zinakataza, common sense inakataza. Yaani kawaida tu ile. Ni kama moja jumlisha moja mbili. Yaani ni elementary principle. Kwa hiyo tunashangaa vitu hivi ambavyo vinafanya nini? Vinatokea hasa kutoka kwa maafisa hawa wakubwa. Lissu. Tume experience ni kama unaenda Guantanamo vile. Ni ngumu kumuona kaka yake ambaye ni wakili anatoka Arusha, anasomba ndugu zake, wanatoka Singida, wengine wanatoka Songea, wanakuja pale na chakula, wanazuiliwa kuingia. Wanataka nini? Utaki mawakili wamuone, utaki asali, utaki wamuingize chakula, utaki ndugu zake wamuone. Unataka nini? Nini sasa? Umemkamata, utaki kupeleleza, utaki kuleta mashahidi, unataka nini sasa? Kwa hiyo sisi tunashangaa sana kama mawakili, tunaona kuingilia mashauri ambayo yako mahakamani. Waache mahakama ikae itende haki kwa kuzingatia sheria bila pressure.
Ya moja kwa moja au ya nyuma ya pazia. Lakini pia utaratibu wa watu kuingia mahakamani uwekwe. Sisi mawakili tutaendelea kwenda mahakamani pale Kisutu. Kama wanataka watufukuze, sisi tutaenda. Waweke kwa njia ya mtandao, waweke si kwa njia gani, sisi tutaenda. Lakini pia utaratibu uwekwe namna gani wananchi wataingia. Hii sio kesi ya ajabu. Sio kwamba ndio jambo la kwanza kutokea Tanzania, utaratibu uwekwe. Lakini pia wito kwa mahakama, wito kwa jaji mkuu, mahakama isijifanye kiziwi, isijifanye kipofu. Mahakama haiwezi kugeuzwa kuwa sehemu ya mateso kwa watu. Lazima iwe karibu na watu. Kila siku mara mahakama mtandao, sijui mahakama inayotembea, sijui tu wafikie wananchi. Wananchi wanataka kuifikia, sasa mnaifukuza. Mnawafukuza wananchi. Wanataka kuja, mnawafukuza. Alafu unasema mahakama iwe karibu kwa watu, inakujaje kuwa karibu? Watu wanakuja mahakamani. Waruhusu waje wasikilize shauri. Waache watu waje kusikiliza. Lakini pia kwa hiyo tunaomba uongozi wa mahakama uliangalie hili. Mahakama isiwe sehemu ya mateso, isiwe sehemu ya watu kupigwa. Ibaki mahakama ambayo iko karibu na watu. Lakini pia waandishi wa habari, mahakama proceedings hizi ambazo mnaziendesha kwa njia ya mtandao, sijui mnaziendesha kwa njia gani, mtajua wenyewe, ni muhimu wananchi wakapata hizi taarifa. Wanazipateje iwapo waandishi wa habari wanazuiwa, wanapigwa, wanakataza? Yaani kuna haja gani ya kumruhusu mtu aingie afu anazuiwa kurekodi? Sasa anaingia kufanya nini? Hata matukio ya nje tu asirekodi. Sisi tulitegemea kwamba unasema mahakama ina embrace technology, inaenda mbali, inaanza kufanya kesi live coverage, vyombo vya habari vinarekodi mwenendo mzima wa shauri jinsi ulivyo hivyo. Tunasema hapa kweli tunapiga hatua. Lakini wito kwa mwanasheria mkuu wa serikali ni muhimu wakajiepusha kuingilia masuala ambayo yako mahakamani. Kama tuna hoja, tubishane kwa hoja mahakamani, tuondoke. Tuondoke. Lakini AG asijigeuze kuwa msemaji wa mahakama. Mahakama ibaki kama mahakama, ina wasemaji wake, ina utaratibu wake. Si mahakama inatoa taarifa, mbona haendeki kuwatolea taarifa? Kwa aache mahakama ifanye kazi yake. Lakini pia nimemsikia Waziri Bashungwa akisema kwamba watu sijui nini, utaratibu ulifuata, watu hamna, sijui kulikuwa kuna maandamano, watu sio wakapigwa, si nini. Mimi nilikuwa naamini kama ni waziri mwenye common sense angechukua hatua za kujiudhuru. Hawezi kuwa mtu wa kwanza. Watu hawezi kukamatwa mahakamani wakapigwa, waenda kutupwa huko, si Bagamoyo, si wapi. Alafu tunacheka tu, tunaona kawaida tu, waziri anashangilia, anaona sawa tu. AG anaona sawa tu. Wale watu wanaopigwa pale Kisutu, wewe mwanasheria mkuu wa serikali, ni watu wako wale, ujue. Ni Watanzania wale. Ndio maana inaitwa Republic versus Tundu Antipas Lissu. Republic ni wote. Sasa mwanasheria wote, kwa nini unakuwa una upande? Kwa nini uangalie executive tu, usiangalie wananchi wote? Kwa lazima tuliangalie katika mtindo huo. Kwa wale wote wanahitaji ulinzi. Lakini jambo jingine la mwisho, pamoja na kwamba kuna wito kwa Tundu Lissu amezungumza, lakini ni mtu ambaye yuko imara, ni mtu ambaye anasisitiza mshikamano kwa wanachama wa Chadema. Lazima mshikamano huo wa uendeleze. Kwa hiyo mimi nafikiri niishie hapo, lakini tuko tayari kupokea maswali.
Asante. Sawa, nashukuru sana mawakili kwa fursa hii. Tuna